Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, nasimama hapa mbele yenu kwa niaba ya kamati ya mabadiliko ya Yanga ambayo imekuwepo ukiachia ile awamu ya kwanza, awamu ya pili mimi naendelea na uwenyekiti wangu na baadhi ya wajumbe kwa takriban mwaka mmoja sasa, zaidi ya mwaka mmoja. Na wajibu wangu kwa mchana huu wa leo ni kama mwenyekiti alivyokwisha kueleza kwamba kamati hii imepitia mchakato mrefu sana. Awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Baada ya tathmini ya kina ya yale makampuni yote yaliyokuwa yameleta maombi kwa ajili ya kutaka kufanya kazi ya kuthamini klabu yetu, ripoti ya kwanza imeletwa, imefanyiwa mchakato, ya pili na ya tatu. Lakini taarifa za sasa hivi tulivyo, kampuni ya Claritas International ndio iliyopewa kazi hiyo, na kama nilivyosema tumefanya nao vikao mbalimbali, na kampuni hiyo napenda kutangaza kwa niaba ya kamati ya mabadiliko kwamba imefikia thamani ya klabu ya Yanga kuwa ni shilingi bilioni 100. Kama alivyosema mwenyekiti, hatua itakayofuata baada ya hapa ni hatua za kisheria ambazo zitatuongoza kuelekea katika soko la hisa. Kwa hiyo hatua mwafaka zitakavyokuwa zinatangazwa kulingana na michakato mbalimbali na taratibu za kisheria, basi ndugu wajumbe mtajulishwa.